Asante Mheshimiwa Babalevo. Mheshimiwa Babalevo ni jina lake rasmi ambayo tumethibitisha amelifanyia kiapo.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza
Swali, Mheshimiwa, ni swali moja tu.
moja. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na barabara ya Kasulu Road. Barabara ambayo itakwenda kuwasaidia wananchi wa kata kama Machinjioni, Rubuga, Kagera pamoja na kata ya Majengo. Barabara iliyopo sasa hivi inawalazimisha wananchi hawa wakitaka kwenda kwenye kata zao lazima wafike mjini alafu warudi nyuma. Ikijengwa barabara hii ya Kasulu Road kuanzia pale Msimba kuelekea Ujiji itasaidia wananchi hawa wasiingie mjini, wapate shortcut ya kwenda kwenye makazi yao. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge.
Naam, bwana Spika wa bunge nchini Tanzania amethibitisha kuwa jina Babalevo ni jina lake rasmi la kutumia bungeni. Ikumbukwe wakati Babalevo alipo hapa, yani kuwa bunge wa Kigoma mjini, alitumia jina Babalevo na spika wa bunge akakataa kabisa, akasema hilo silo jina lako halisi, tumia jina lako. Ukumbuke Babalevo jina lake kamili ni Revocatus Chipando, yani kama mheshimiwa wa Kigoma mjini. Mkutano ambapo umefanyika siku ya leo, unasikia mwanzoni wa video spika akisema kwamba jina Babalevo limethibitika kuwa ni jina la kutumia kisiasa, yani ni jina lake halisi ambapo Babalevo anaweza akalitumia anytime, wakati wowote kwa sehemu yake ya ubunge. Na nikwambia kwamba Babalevo ni mmoja wa viongozi ambapo wanaonyesha mfano mzuri sana, maana tangu aingie kwa madaraka yake pale Kigoma kuna mabadiliko fulani anaendelea kufanya. Mara madaftari, tumeona clip nyingi akigawa madaftari, lakini pia tumeona pia akifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya wana Kigoma. So tuendelee kumpongeza sana Babalevo kwa sababu anaonyesha mfano mzuri sana katika safari yake ya kuwa kiongozi wa Kigoma mjini. Hatimaye nimeona clip nyingi ya watu ambapo wanampongeza sana Babalevo wakisema kuwa Babalevo ni moja ya viongozi wadogo, lakini wanaendelea kufanya mambo makubwa pale Kigoma, haswa na aliyekuwa mdosi wake Diamond Platnumz amekuwa akimsifia sana kuwa Babalevo anaendelea kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya wanakigoma na kusema kwamba Babalevo anapenda wanakigoma, anataka kuwapambania, kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu nyingine. Na kweli kweli ukitazama safari ya Babalevo mpaka sasa hivi kuna changes kweli kweli, unavyotazama anavyowatetea wanakigoma, eh? Unasikia hapa pia nauliza barabara, yani akiwatetea wanakigoma kuwa wanateseka sana kwa harakati zao za utafutaji wa maisha, ni shida ya barabara yani. Na spika umesikia akimwambia ni swali moja bunge, sio maswali mawili. So Babalevo ameamua kuuliza kwa ajili ya wanakigoma mambo na barabara. Bila shaka Babalevo anaendelea kuinspire vijana wadogo. Unaweza toka sehemu fulani na kuelekea sehemu nyingine bila kujali umezaliwa wapi, bila kujali umetoka wapi. Unaona Babalevo kuna kitu fulani ambapo anaendelea kuweka kwa vijana. Vijana tusikate tamaa, tupambane sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akifungua njia kila kitu kinawezekana. Mpenzi mtazamaji, sijajua maoni yako ni yapi, ningependa ushare nasi maoni yako hapo kwa uwanja comment section. Nikukumbushe kuona kama uliweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupokea habari zetu za kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawapenda.